Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza ni kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga na kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Tanga na serikali kwa ujumla, nitoe pole sana kwa ndugu, jamaa, marafiki waliopoteza ndugu zao au ndugu zetu wapendwa hawa 17 na yule alikuwa anasafirishwa 18 katika ajali hii iliyotokea usiku wa leo. Kama tulivyozungumza kwamba ajali hii chanzo chake ni uzembe wa dereva la Fuso ambao wanaendesha bila kuchukua tahadhari. Alikuwa ameyapita magari mawili makubwa ambao semi trailer, lakini pia walikuwa wanafukuzana na Fuso zingine mbili. Fuso ya kwanza ilifanikiwa kupita hizo gari zote mbili, Fuso ya pili ikapita na yeye huyu akapita kufuatia wenzie bila kuangalia mbele. Matokeo yake ndo akafika katikati, akakuta mbele kuna gari inakuja, hakuna namna, kulia aende, kushoto kuna semi na mbele kuna gari. Ndio kilichotokea hichi hapa. Na kwa sababu hiyo, kwanza nichukue kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Tanga, nitoe onyo na rai kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Hawa wanaopata ajali ni Watanzania wenzetu, ni ndugu zetu. Tunawashukuru kwa kutukimbilia au kuwakimbilia kwenda kuokoa, lakini kitendo ambacho kama walicholalamikia ndugu wa marehemu, baada ya uokozi ule wakaanza kupolwa vitu vyao, kuibiwa vitu vyao, hata vyakula vilivyochangwa kwa ajili ya msiba, ni kitendo ambacho si cha utu wala hakikubariki ndani ya dunia hata kwa Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kama inatokea ajali tunakimbilia kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu na kuokoa majeruhi kwa ajili ya kuokoa na maisha, lakini si kwenda kwa ajili ya tamaa zetu binafsi kwenda kupora. Huo ni uhalifu kama wahalifu wengine. Bahati nzuri kwamba hizi ajali zitaendelea kutokea na si tabia ya binadamu wa kawaida, lakini tuchukulie kama wahalifu wengine. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendelea kuendelea kufanya kazi yao kuchunguza katika mambo yote haya. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilitoe wito, gari hizi kama nilivyoeleza zilikuwa zinafukuzana mafuso matatu, na taarifa nilizopewa ni tabia yao na